Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kamati ya siasa, mabalozi, wajumbe wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristu. Mimi kama kiongozi mwakilishi wa wananchi, kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu na utaratibu wa Chama chetu cha Mapinduzi, kama kiongozi ambaye ni mwakilishi wa wananchi, inanipasa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo hivyo hata Mheshimiwa mbunge inamtaka awasilishe taarifa yake. Mheshimiwa mbunge ameshawasilisha. Hivyo hivyo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ameshawasilisha. Ni utaratibu wa nchi yetu ili kuonesha nini serikali ya Chama cha Mapinduzi na nini serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ambacho inawatendea wananchi wake kwa kila eneo. Leo ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ibondo. Muwe tayari sasa mpokee taarifa hii ambayo wananchi wenyewe wa kata ya Ibondo wameshiriki kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini nini serikali ya Chama cha Mapinduzi ambacho imeleta kwenye kata yetu ya Ibondo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijawasilisha niseme tu kwamba kata yetu hii sasa inaelekea kwenye miaka 10 tangu ipate usajili wa kusajiliwa kuwa kata kwa mujibu wa sheria. Lakini kuwa kata, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulianza maandalizi kama Chama cha Mapinduzi wakati huo tukiwa tawi moja la Ibondo. Wakati huo mimi nikiwa katibu wa tawi, tulianzisha mfumo wa kugawanya matawi matatu kutoka kwenye tawi moja. Baadaye tukaja kwenye mapendekezo ya kuwa kata kutoka kata ya Nyapurukano, na leo tunaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa ukubali niweze kuwasilisha taarifa hii fupi, lakini wajumbe wawe watulivu, wafuatilie kipengele hadi kipengele. Mheshimiwa Mwenyekiti, ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo kata ya Ibondo kuanzia mwaka 2020-2021 2020-2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM kata ya Ibondo, naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo kata ya Ibondo kwa kipindi cha mwaka 2020-2021 2020-2024. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Ibondo ni miongoni mwa kata 26 zinazounda halmashauri ya wilaya yetu ya Sengerema na imo ndani ya mamlaka ya mji mdogo Sengerema na ipo tarafa ya Sengerema. Pili, kata ya Ibondo ina jumla ya vitongoji viwili kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa GN baada ya usajili, ambavyo ni Magutu na Ibondo Center, na ina wakazi 5883, wanaume 2862 na wanawake 3021. Shughuli zao za kiuchumi ni kilimo, ufugaji na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe mkutano mkuu, taarifa hii imejikita na kugawanyika katika makundi na idara ambazo kama ifuatazo. Moja, idara ya utawala ambayo ni ofisi ya mtendaji na mamlaka zake zote. Pili, elimu. Tatu, mifugo. Nne, kilimo. Tano, maendeleo ya jamii. Sita, afya kinga. Saba, mafanikio. Nane, changamoto. Tisa, mikakati na 10, shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaanza na eneo la utawala kwa maana ya ufafanuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya utawala ni idara inayojikita katika idara zote kwa utekelezaji, ufuatiliaji na usimamizi. Katika ofisi ya mtendaji wa kata ina jumla ya watumishi 7 katika kada za utawala, elimu, mifugo, kilimo, afya, maendeleo ya jamii na polisi kata. Kwa kada ya afya, mtaalamu huyu anakaimu kata kwa kituo chake cha kazi ni kata ya Bisabageni. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli zilizofanyika za utawala. Kwa kipindi cha miaka 4, idara ya utawala imefanya shughuli mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, kufanya vikao vya kisheria vya maendeleo ya kata kwa maana ya ODC, kwa kila robo kwa miaka yote, pamoja na kufanya mikutano ya hadhara ya wananchi kwa ujumla. Mbili, kutembelea vitongoji vyote vya kata kwa kukutana na wananchi, mabalozi na wenyeviti, lengo likiwa kusikiliza na kutatua kero mbalimbali zinazowakabili katika maeneo yao na kuhamasisha shughuli za maendeleo. Tatu, kusimamia utekelezaji wa miradi yote ndani ya kata yetu. Nne, kufanya vikao vya ndani na watumishi, lengo likiwa kukumbushana majukumu ya kazi, kuzingatia sheria za utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu 2024 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya Wizara ya TAMISEMI kwa ajili ya kuchagua wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji. Kwa upande wetu tunafanya uchaguzi wa wenyeviti wa vitongoji kwa sababu kata yetu ipo ndani ya mamlaka ya mji mdogo. Hivyo basi wananchi wajitokeze kwenye zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu ili wapate haki zao za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya ulinzi na usalama katika kata ya Ibondo kwa miaka inaridhisha, ingawa bado kuna changamoto ya matukio machache ya wizi mdogo mdogo, kuiba katika kaya na sehemu za biashara. Nitumie nafasi hii kumshukuru polisi kata wa kata yetu ya Ibondo kwa jinsi ambavyo wanajitahidi kuwaunganisha wananchi, kutoa elimu kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanakuwa salama na mali zao, pamoja na kushirikiana na jeshi la sungusungu la kata, ulinzi shirikishi kwenye vitongoji kwa ushirikiano katika mapambano dhidi ya matukio mbalimbali yanapotokea. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kikao hiki naomba niendelee kuhamasisha jamii kuhusu ushirikiano, kuimarisha ulinzi na kutoa taarifa pale kunapotokea kiashiria cha uvunjifu wa amani katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Ibondo imekuwa ikikusanya mapato kutoka katika vyanzo vitatu ambavyo ni madini ya ujenzi, leseni na service levy, ushuru wa maduka na mnada wa mbuzi. Mapato yote haya yanakusanywa na kuwasilishwa kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya Sengerema. Eneo la huduma za jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetekeleza yafuatayo katika huduma za jamii. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika huduma ya maji, idara ya maji inatekelezwa na mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji katika kata ya Ibondo kwenye maeneo ambayo ni Bukondia, Izengabasumba, Magutu, Sisi ya Myitundu, Nyarubanga. Kwenye mradi huu una jumla ya mabomba yenye urefu wa kilomita 10 yamelazwa kuanza ujenzi na vituo viwili vya kuchotea maji vyenye thamani ya shilingi milioni 124,800,375. Utekelezaji wake unaendelea kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa barabara kata Ibondo kwa mwaka 2023 2024 zimetekeleza matengenezo ya barabara. Moja, barabara ya Ibondo Kasungamile cha Mabanda, kuchonga kilomita 15, kujenga karavati moja, kunyanyua tuta, kuweka mola mita 600 na kujenga box karavati 2, kujenga kuta ya mawe mita 26 ambayo jumla ya gharama ni shilingi 94,450,000. Ibondo Dampo Burunga, barabara hili ni lina hatua ya kutengeneza kuchonga mitaro, lakini kuchonga tu kilomita 4.2, kujenga karavati moja, jumla yake ni shilingi milioni 16,340,000. Barabara ya Kadogosa Kobani kwa maana ya Bukondi ya kwenda Nyarubanga kukutana barabara kwenda Kasungamile. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hili watachonga kilomita 4, itakuwa na kazi ya kujenga karavati 2 na jumla yake ya fedha ni milioni 14,650,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara nyingine inaitwa Tabaruka Ibondo. Kwa wenzetu barabara hili limeanzia Tabaruka, kama mmepita eneo la Tabaruka wameshaanza kufungua kwa ajili ya kuja mpaka Ibondo. Litatengenezwa uchongaji wa kilomita 4, kuweka mola kilomita 2, kujenga karavati 2, Jumla ya gharama shilingi 59 milioni na laki 9. Tano, barabara ya Ibondo kwenda Burunga Nyamililo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hili kutakuwa na uchongaji na kuweka mola kilomita 5, kujenga karavati 2, jumla yake ni thamani ya shilingi 76 milioni na laki 3 na 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hili inatoka Ibondo, barabara kuu inaenda Burunga kama kilomita 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la ardhi na mali asili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Ibondo tuna baraza la ardhi la kata ambalo linahusika kusuruhisha migogoro ya ardhi na ndoa tokea mwaka 2021 2024. Limetatua kesi 5 ambazo 2 ni za mgogoro wa ardhi ambazo zimetatuliwa na kuisha, na 3 ni mgogoro wa ndoa ambapo moja iliisha, 2 zilikatiwa rufaa, moja mahakama ya mwanzo na moja baraza la ardhi la wilaya yetu ya Sengerema. Mheshimiwa Mwenyekiti, inayofuata hapa ni eneo la utekelezaji wa miradi kata ya Ibondo kwa kipindi cha miaka 5. Mwenyekiti, eneo hili nitasoma eneo la mradi, nitasoma hatua ya mradi, nitasoma mahala ambapo wananchi wa kata ya Ibondo jinsi walivyohusika, lakini na maeneo ya wahisani, halmashauri jinsi ilivyoshiriki kuchangia na serikali kuu na jumla ya gharama ya mradi. Moja, kuna ujenzi wa matundu matatu ya vyoo mnada wa mbuzi Ibondo. Mradi ulishakamilika Mheshimiwa Mwenyekiti, japo bado hujaanza kutumika kwa sababu tulichelewa, kwa sababu wananchi walikuwa wanafanyia huduma ya gulio mbali na eneo, na sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti tushakubaliana wananchi wote tuna gulio tunalihamishia kwenye eneo la kile choo ili angalau kiweze kutumika na kuingiza mapato ya halmashauri yetu. Nguvu kazi za wananchi. Wananchi wa Ibondo walitoa eneo, ndio ushiriki wao. Wahisani kwenye mradi huu Mheshimiwa Mwenyekiti hatukupata wahisani, isipokuwa halmashauri ilitoa shilingi milioni 6,884,000. Serikali kuu hapa haikushiriki chochote. Jumla ya mradi ilikuwa milioni 6,884,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa pili, ujenzi wa ofisi ya kata ya Ibondo. Kama mnavyojua tuna ofisi yetu ya muda mrefu, tulianza kwa nguvu za wananchi. Mradi umekamilika kwa asilimia 95. Hatua zilizobaki: moja, kupiga ripu ndani na nje; mbili, kuweka ceiling board; tatu, kuweka frame za milango; nne, kuweka vioo madirisha; tano, kuweka umeme; sita, kupaka rangi na saba, vyoo vinne K na M. Mheshimiwa Mwenyekiti, nguvu kazi za eneo la ujenzi kwa maana wananchi. Wananchi walichangia shilingi milioni 10,730,000. Wahisani shilingi 200,000. Halmashauri ilituchangia shilingi milioni 12,500,000 wakati wa upauaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnakumbuka kwamba ujenzi wa ofisi hii wananchi walijitoa kwa nguvu zao zote wakafika hatua ya renta, lakini baadaye serikali na halmashauri yetu ikatuchangia kutokana na mapato ya ndani shilingi milioni 12,500,000. Jumla ya mradi ofisi yetu ya kata mpaka hatua ilipo hapo zimetumika milioni 23,430,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba 3, ujenzi wa shule ya sekondari ya Ibondo kwa maana ya mradi wa SEQUIP. Mradi umekamilika kwa 100%. Hatua zilizobaki za ukamilishaji: maabara 2 za sayansi biolojia, chemistry biology 90% na chemistry 29%, iko hatua ya boma. Nguvu za wananchi walitoa nguvu kazi, lakini pia walitoa eneo. Halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilichangia milioni 55. Serikali kuu ilichangia shilingi milioni 470. Jumla ya mradi huu sekondari hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyoiona imeshatumia milioni 525 fedha za Kitanzania. Namba 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, madarasa ya wananchi na ofisi 2. Hatua kama mnavyoona Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa kata Ibondo walianza ujenzi wa maboma kwa maana ya maandalizi ya ujenzi wa sekondari. Bahati njema mama yetu Samia Suluhu Hassan akatuona wananchi akawahurumia, ndio akaleta hatua hii ya shule ya sekondari mpya ambayo kama ni utatuzi wa changamoto na kupunguza umbali wa watoto kwenda mbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la la wananchi. Wananchi walichangia milioni, yani mradi huu mpaka hatua iliyo ilipo ni shilingi milioni 23,456,000. Wananchi walichimba misingi, mawe tripu 80, mchanga tripu 45, simenti mifuko 160, kokoto tripu 15, kifusi tripu 40, nondo milimita 6 pisi 32, nondo milimita 12 pisi 48, misumari mchanganyiko kilo 30, ufundi milioni 3,390,000. Wahisani, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Sengerema Mheshimiwa Hamisi Tabasamu kwenye ujenzi huo aliwashika mkono wananchi kwa vifaa na gharama zote kwa thamani ya shilingi milioni 13 kama ifuatavyo. Moja, fedha taslimu milioni 2,870,000, gari la kusomba mawe, sementi mifuko 55, tofali 6,000 na mbao pisi 70. Jumla ya mradi hela iliyotumika ni milioni 37,296,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba 5, ujenzi wa nyumba ya mwalimu Ibondo Sekondari 2 in 1. Eneo la hatua ya mradi nyumba imekamilika 100%, 2 in 1, wanaishi watumishi wetu walimu wawili. Wahisani hapa wananchi, eneo la wananchi walitoa nguvu kazi zao baadhi ya shughuli ndogo ndogo, lakini eneo la wahisani hapa hatukupata wahisani kwa maana halmashauri hapa hatukupata, isipokuwa serikali kuu ilitoa fedha za Kitanzania shilingi milioni 100 na jumla ya mradi ni shilingi milioni 100 na imeshatumika yote, na mradi unatumika, walimu wetu wanaishi pale. Namba 6, ununuzi wa maeneo mawili ya kujenga shule za msingi Ibondo Center na eneo la Nyitundu. Ununuzi wa maeneo yote mawili umekamilika. Nguvu kazi za wananchi, wananchi wamechangia milioni 2,937,400. Wahisani, Mheshimiwa mbunge alituchangia shilingi 900,000 kwenye ununuzi wa maeneo hayo. Jumla ya ununuzi wa maeneo hayo umegharimu shilingi milioni 4,582,400 na shilingi 400. Upande wa wahisani wengine walituchangia shilingi 285,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba 7, ujenzi wa zahanati Ibondo Center. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tulikubaliana na wananchi, kwa maana maendeleo haya ni mchakato, na kama tunavyokumbuka kwamba Ibondo yetu tumeanza na sufuri, wote tunafahamu. Mwisho wa siku tunakubaliana hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Mwisho tumefikia hatua ya ujenzi wa zahanati kwa maana ya kusogeza huduma zetu za kupunguza usumbufu akina mama wajawazito, mama na watoto, kwa maana ya huduma za kiafya. Lakini hatua iliyofikiwa sasa hivi hatua ni ya michango, na michango nafikiri inaendelea. Kikosi cha mtendaji wetu wa kata pamoja na wenyeviti wa vitongoji na mabalozi wetu na wananchi kwa ujumla, ukweli wanatoa ushirikiano na michango inaenda vizuri sana. Na tulikubaliana kwamba tutaanza na hatua ya ujenzi wa msingi ambao utagharimu shilingi milioni 8,722,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba 8, upandaji miti Ibondo Sekondari. Hatua ya miti ipo vizuri na ina hali nzuri. Eneo la kupanda yani shule zilitoa maeneo ya kupanda, lakini eneo la wahisani hapa Mheshimiwa Diwani alitoa miti 1000, alafu wanachama wa klabu ya Simba kwa kata yetu ya Ibondo walitoa miti 100. Mwenyekiti halmashauri ilitoa miti 1147. Siku ya mbio za Mwenge kwa maana ya tukio la kitaifa ilipanda miti 500. Mwenyekiti wa UWT taifa, mwenyekiti Mheshimiwa Chatanda alipanda miti 300. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua inayofuata ni taarifa ya idara ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata Ibondo ina shule ya msingi moja na sekondari moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka tunaanzia na mwaka 2021. Darasa la awali tulikuwa na wanafunzi wavulana 72, wasichana 71, jumla 143. Darasa la kwanza ni wavulana 159, wasichana 132, jumla 291. Darasa la kwa ujumla kuanzia awali mpaka darasa la saba mwaka huo 2021 20, mwaka 2021 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 1752. Mheshimiwa Mwenyekiti, 2022 tukawa na jumla ya wanafunzi 1591. 2023 tukawa na wanafunzi 1558. Mwaka huu 2024 tuna jumla ya wanafunzi 1521. Ufaulu kwa madarasa ya mitihani. Mheshimiwa Mwenyekiti, waliosajiliwa waliofanya mitihani 2021 wavulana walikuwa 193, wasichana 182, jumla 375. Waliofanya mtihani wavulana 151, wasichana 159, jumla 310 waliosajiliwa waliofanya mtihani. Waliofaulu wavulana 79 na wasichana 121, jumla vijana 200. Lakini waliofeli wavulana 72 na wasichana 38, jumla 110. 2022 Mheshimiwa Mwenyekiti, waliosajiliwa wasichana 128, wavulana 106, jumla 234. Waliofanya mtihani wavulana 111, wasichana 96, jumla 207 kwa wale ambao walifanya mtihani. Waliofaulu ni wavulana 65 na wasichana 56, jumla 121. Waliofeli wavulana 46 na wasichana 40, jumla ni 86. 2023 kwenye mwaka wa mtihani waliosajiliwa 154 na wasichana 137, jumla waliosajiliwa 261. Waliofanya mtihani wavulana 104 na wasichana 104, jumla 208. Waliofaulu wavulana 66 na wasichana 65, jumla 131. Waliofeli wavulana 38 na wasichana 39, jumla ni vijana 77. Mheshimiwa Mwenyekiti, darasa la saba waliosajiliwa mwaka 2021 ni wavulana 96 na wasichana 55, jumla 151. Waliofanya mtihani wavulana 94, wasichana 52, jumla 146. Waliofaulu wavulana 74, wasichana 42, jumla 116. Waliofeli wavulana 20, wasichana 10, jumla 30. 2022 waliosajiliwa 118 wavulana, wasichana 121, jumla 239. Waliofanya mtihani wavulana 114 na wasichana 118, jumla 232 waliofanya mtihani. Waliofaulu wavulana 86 na wasichana 102, jumla 188. Waliofeli ni wavulana 28, wasichana 16, jumla ni 44. Mwisho 2023 wavulana 56 waliosajiliwa, wasichana 75, jumla 131 waliosajiliwa. Waliofanya mtihani wavulana 51, wasichana 71, jumla 122 waliofanya mtihani. Waliofaulu wavulana 39 na wavulana 39 na wasichana 44, jumla ni vijana 83. Waliofeli wavulana 12 na wasichana 27, jumla ni 39. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa eneo hili la shule ya msingi unaweza ukaona ile performance ya shule yetu kadiri ambavyo walimu wetu wanajitahidi kwa ajili ya kupandisha uwezo wa ufaulu wa vijana wetu kuliko pale mwanzo. Mwanzo shule yetu ya Ibondo ilikuwa iko chini sana, lakini kadiri tunavyokwenda unaona kabisa kwamba jitihada kubwa zinafanyika za walimu wetu chini ya usimamizi wa viongozi. Nafikiri kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili naomba tujipongeze sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, miundombinu ya shule. Shule ya msingi Ibondo ina madarasa, mahitaji yake ni madarasa 39, yaliyopo 15, upungufu ni 24. Kuna vyoo vya wanafunzi mahitaji 69, yaliyopo ni 19, upungufu ni ni matundu 50. Madawati mahitaji 407. Madawati yaliyopo 175, upungufu ni 232. Nyumba za kuishi walimu mahitaji ni 39, nyumba zilizopo ni hakuna, upungufu ni 39. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba 4, eneo hili ni taarifa ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya msingi Ibondo imepokea fedha kwa ajili ya makundi mawili. Moja, fedha za capitation ambayo serikali yetu huu inatoa kwa ajili ya kuhudumia shule zetu. Kwa mwaka 2020 2021 ilipokea jumla ya shilingi milioni 13,922,165. 2020 2021 fedha iliyopokelewa milioni 13,880,757 na senti 60. Lakini fedha iliyotumika milioni 13,922,165. Mwaka 2020 21 2020 22 fedha iliyopokelewa 15,350,629 na senti 57. Fedha iliyotumika ni milioni 15,349,600. 2022 2023 fedha iliyopokelewa milioni 16,224,689 na senti 69. Fedha iliyotumika milioni 16,207,000 na shilingi 200. Mwaka 2023 2023 2024 fedha iliyopokelewa milioni 15,812,783. Fedha iliyotumika milioni 15,800,000 na shilingi 200. Fedha kwa ajili ya maendeleo ukamilishaji wa darasa mwaka 2021 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule yetu ya msingi ilipokea shilingi milioni 12,500,000 na ilitumika milioni 12,500,000 kwa maana ya maelekezo ya serikali. Chakula cha wanafunzi wenye mahitaji maalum mwaka 2023 kwa 2024. Mahitaji maalum kwa vijana 12. Hela iliyopokelewa mwaka 2023 2024 ni milioni 2,615,858 senti 35. Hela iliyotumika milioni 2,610,000 na shilingi 200. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli ambazo zilishafanyika: ukarabati eneo la ukarabati, shughuli za kiutawala, michezo, mitihani, vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Fedha hizi huwa zinakuja kwa ajili ya zina maelekezo kwamba haya ndiyo madirisha yake na namna ya kuzitumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwenda kwenye eneo la shule ya sekondari Ibondo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya sekondari Ibondo ilianza rasmi tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 na ilipata usajili wake tarehe 12 mwezi wa 10 2023 kwa namba S/5906 na ilipangiwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa wanafunzi 227, wasichana 120 na wavulana 107. Shule ilianza na walimu 10 ambao meni 4 na K 6. Mpaka sasa shule ya sekondari Ibondo ina kidato cha kwanza na cha pili. Kuchanja mifugo. Ng'ombe chanjo hutolewa baada ya miezi 3. Mbuzi chanjo hutolewa baada ya miezi 3 kulingana na chanjo ambayo mbuzi anayotakiwa kupewa kwa muda huo. Kuku chanjo hutolewa baada ya wiki moja kulingana na muda wa kifaranga cha kuku. Nguruwe chanjo hutolewa baada ya miezi 3. Mbwa chanjo hutolewa baada ya mwaka mmoja. Idara ya kilimo. Idara ya kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, imefanya shughuli zifuatazo kulingana na hali ya hewa ilivyo. Moja, kushauri na kuwafundisha wakulima kanuni za kilimo bora kwa mazao ya chakula na biashara. Tatu, kutoa ushauri namna ya kutunza nafaka bila kutumia viuadudu. Tatu, matumizi sahihi ya pembejeo na viuadudu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pembejeo zilizoletwa msimu wake 2020 2021, mbegu ya pamba tani 1 na viuadudu pisi 700. Msimu wa mwaka 2020 21 2022, mbegu ya pamba tani 1 na viuadudu 550. Mheshimiwa Mwenyekiti, msimu wa 2022 23, mbegu ya pamba tani 1200, viuadudu 650.
Msimu wa 2023/24 mbegu ya pamba tani 1 na viuadudu pisi 110. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya afya kinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya afya kinga imefanya shughuli ya utekelezaji kama ifuatavyo. Moja, ukaguzi wa nyumba za kuishi, ukaguzi wa nyumba za biashara, ukaguzi wa taasisi, na mwisho kutoa ushauri na kuhamasisha wananchi wajue umuhimu wa usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo bora kwa ajili ya afya zao na kuzingatia sheria za afya ili kuzuia magonjwa ya mlipuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua inayofuata ni idara ya maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Ibondo kwa mwaka 2020 ilikuwa na vikundi vilivyosajiliwa 18. Mpaka sasa 2024 vikundi vilivyosajiliwa ni vikundi 28. Kutoka kwenye 18 mpaka 28, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hatua kubwa ambavyo mchanganyiko ni 18 vijana vikundi 4 na wanawake vikundi 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya maendeleo ya jamii imefanya shughuli zifuatazo: kutoa mafunzo jinsi ya uundaji wa vikundi vya kimaendeleo kwa kuunda katiba na kuhamasisha usajili wa vikundi na miradi ya vikundi, kushiriki katika mafunzo mbalimbali yanayowezeshwa na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayohusu kuwahudumia watoto na wanawake wanaoishi katika mazingira hatarishi. Mwenyekiti, eneo hili linaloitwa mafanikio ndicho kipengele pekee ambacho kimefanya kata ya Ibondo kuonekana ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, kwa sababu kata ya Ibondo ilikuwa haisomeki baada ya mafanikio yafuatayo. Moja, idara ya utawala imefanikiwa kumaliza miradi iliyopangwa na kutekelezwa ambayo ujenzi wa shule mpya ya sekondari Ibondo, ununuzi wa maeneo mawili ya kitongoji cha senta kwa ajili ya shule za msingi, ujenzi wa nyumba ya mwalimu sekondari 2 in 1 na uhamasishaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo. Mbili, kata ya Ibondo imefanikiwa katika huduma ya TASAF. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili la TASAF wananchi walilalamika sana kipindi wakati tunaanza kwamba maeneo mengine yanapata TASAF lakini Ibondo TASAF hakuna, wazee wakawa wanalalamika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali yetu ni sikivu na mimi kama kiongozi nilikuwa nawasilisha kilio chao kwenye mamlaka ambazo zinahusika. Mpaka leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna walengwa ambao wanapata huduma hii wa TASAF 178 wanaopokea huduma ya TASAF. Lakini tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Ibondo imefanikiwa kuleta huduma za jamii kwa wananchi kama kupata kilomita 10 za mtandao wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza tulitandaza, kwanza tulijengwa tanki kama mnavyoona miaka mingi, lakini wananchi wakaendelea kulalamika kwamba Ibondo bado uhitaji wa maji ni mkubwa. Niliwasilisha kilio, serikali ikasikia, Mheshimiwa mbunge akapambana. Badala yake sasa tukapata mgao wa kilomita 10 za mtandao mpya wa maji ambao mpaka sasa Mheshimiwa Mwenyekiti unaendelea, na ninyi na wajumbe wa mkutano mkuu huu wanaweza kuwa ni shuhuda. Lakini tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya kilimo imefanikiwa kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali kwa mwaka 2024 na kuelimisha wakulima juu ya kufuata kilimo bora ili kupata mazao mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili ni muhimu sana. Kata Ibondo ili iendelee, wananchi wanapaswa na tunapaswa kuwahamasisha ili waendelee kuboresha kilimo ili angalau tuwe na mavuno mengi, na hata kama tukiamua ujenzi wa shughuli yoyote kwa ajili ya maendeleo yetu, wananchi wawe na uwezo wa kuweza kuchangia na kukamilisha walichokusudia. Lakini la tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya msingi Ibondo imefanikiwa kufaulisha vizuri kwa madarasa yenye mtihani ya kitaifa na kufanya wanafunzi kuendelea na hatua nyingine za masomo. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni ukweli usiopingika kwamba wanafunzi waliomaliza darasa la 7 mwaka jana waliokuja kuingia hapa kidato cha kwanza Ibondo ya sekondari, vijana wengi wamefanya mitihani ya awali kwa maana ya majaribio. Nafikiri watoto wengi wanapata division 1. Ni jambo ambalo la kujipongeza Mheshimiwa Mwenyekiti kwa hatua hiyo kubwa na kuwapongeza walimu wetu ambao wanafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba 6 hapa, idara ya maendeleo ya jamii imefanikiwa kuibua vikundi mbalimbali vya kimaendeleo na kuibua miradi katika vikundi hivyo, na kupitia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali tumefanikiwa kuwafikia watoto na wanawake waishio katika mazingira magumu na kupunguza udumavu wa watoto kupitia wahudumu ngazi ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ndiyo mafanikio ya kata yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yalikuwa hayapo na huwezi ukayasoma kwa sababu tulikuwa hatuna rekodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na haya yote ambayo tumeyafanya, mafanikio haya Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa maana tumepokea barua ya udhibitisho, nayo ni sehemu ya mafanikio, japo miradi hii bado haijaanza kutumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuingizia kwenye shule yetu ya sekondari fedha za ujenzi wa kidato cha 5 na 6 milioni 381. Ndugu zangu wajumbe mkutano mkuu, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe wajumbe wachangamke. Mkutano huu ni muhimu sana na vyombo vya habari vipo. Milioni 381 sio habari ndogo. Mheshimiwa Rais ametuona, Mheshimiwa mbunge amepambana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hizi hela tumeingiziwa fedha milioni 12,500,000 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya kukamilisha ofisi yetu ya mtendaji wa kata. Tuipongeze halmashauri ya Sengerema. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio yote haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto huwa hazikosekani. Eneo hili la changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo katika idara tumekumbana na changamoto mbalimbali kama vile: moja, ukosefu wa vitendea kazi shajara, hali inayoipelekea kupungua kwa ufanisi wa utendaji kazi kwa watumishi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalo ni tatizo kwa sababu watumishi wanapokosa mahitaji mengine kwa mfano ya kiofisi huwa inapunguza utendaji kazi. Mbili, wafugaji kutochanja mifugo na uogeshaji wa mifugo kwa wakati, hali inayopelekea magonjwa kwa mifugo. Lakini tatu, wakulima kutomudu gharama za pembejeo dukani na kutopatikana kwa mbegu bora ya mihogo inayovumilia magonjwa. Lakini nne, ukosefu wa umeme kitongoji cha Ibondo Center na Bukondia. Tano, ukusanyaji wa mapato kwa wafanyabiashara na madini ya ujenzi kwa kuwa na uelewa mdogo juu ya ulipaji wa ushuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili changamoto hii kuna baadhi ya wananchi hawaoni umuhimu wa kulipa mapato ya serikali. Tunaposema kulipa mapato ya serikali, serikali mwisho wa siku huwa inarudisha ruzuku. Unaona kama sasa hivi tumepewa milioni 12,500,000 ya mapato ya ndani ambayo yanatokana na kodi za wananchi kutoka ushuru mbalimbali. Kwa hiyo mwenyekiti, hii nayo ni changamoto, baadhi ya wananchi wanagoma kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho hapa, baadhi ya wananchi kuwa wagumu katika kushiriki kwenye michango na nguvu kazi katika shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ndizo changamoto. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto zingine tukiachana na hizi, pamoja na mambo makubwa ambayo serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo imetutendea na jinsi viongozi wanavyopambana, unakuta wananchi au mwana CCM hayaoni haya, bado anabeza. Hii nao ni changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti. Yote tumesoma hapa ni mabilioni ya fedha ambayo serikali imetuletea, lakini unakuta kabisa mwana CCM anapotosha, anapinga, yani kana kwamba hana macho. Lakini tuseme Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto hizi mimi niombe tu kwamba sisi kama wana CCM tuendelee kuwaelimisha wananchi na wana CCM wote kuyaona haya ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoyafanya, kuyaona haya ambayo Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Sengerema ambayo anayafanya kwa niaba ya wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto lazima kuwe na mikakati na ufumbuzi wake. Moja, kwenye changamoto ya kiafya tumekubaliana wananchi ujenzi wa zahanati katika kitongoji cha Ibondo Center, na hatua iliyopo sasa ni hatua ya michango. Mkakati mwingine, kuendelea kuhamasisha wananchi wajue umuhimu wa kuchangia miradi ya maendeleo kwenye kata yao. Tatu, ujenzi wa shule mbili za msingi kitongoji cha Ibondo Center ili kupunguza umbali wa kutembea kwa wanafunzi wanaoishi mbali na shule ya msingi Ibondo. Nne, kuendelea kuwaelimisha wananchi juu ya ulipaji wa mapato ya halmashauri ili halmashauri iweze kuleta ruzuku kwa kila ambacho wananchi tumelipa kodi. Tano, ukamilishaji wa miradi ya maendeleo iliyo vipolo, ofisi ya kata na madarasa manane ya wananchi yale ya sekondari ya Ibondo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mwisho hapa ni neno la shukurani. Mheshimiwa Mwenyekiti, uongozi wa kata unapenda kutoa shukurani za dhati kwa viongozi wa nyanja zote kuanzia Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Sengerema Mheshimiwa Hamisi Tabasamu Mwagao, Mheshimiwa diwani wa kata ya Ibondo, wenye viti wote wa vitongoji, wazee wetu, mabibi na mabwana, kata yetu yote ya Ibondo, jeshi la sungusungu, wananchi wote kwa kila mmoja kwa nafasi yake, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, mabalozi, kila mtu kwa nafasi alionayo katika jamii, kwa kushirikiana nasi kwa pamoja katika shughuli hizi mbalimbali za maendeleo ya kata yetu ya Ibondo. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awape moyo huo mlionao bila kukata tamaa, ili tuweze kuendelea katika maendeleo kwa ajili ya manufaa yetu sisi na vizazi vijavyo kwa kata yetu ya Ibondo. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao si kwa muhimu, ni kuwa nawasilisha ombi. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi na wananchi wote kwa nafasi mlio nayo, tuendelee kukemea vikali vitendo vya uhalifu na uvunjifu wa amani vinavyoendelea au vitakavyojitokeza katika kata yetu, na kuendelea kushauri wananchi wasiwe wagumu kushiriki katika shughuli za maendeleo tunazozianzisha katika kata yetu. Pia msisite kutukosoa na kutuelimisha sisi viongozi pale ambapo mnaona tumeteleza katika utendaji kazi. Pia kuzidi kuhamasisha wananchi, hasa vijana wajitokeze kwenye swala la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mwisho tunasema asante. Mwenyekiti, binafsi ninawashukuru sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, ninawashukuru sana wananchi wa kata ya Ibondo kwa hatua kubwa na ushirikiano mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi na wajumbe mkutano mkuu mnaweza kuwa mashahidi. Wakati tunapewa dhamana ya kata hii ya Ibondo, tukianza kikao cha kwanza cha ODC, kuna baadhi ya kundi la wananchi lilikuwa linakaa na kupinga. Walikuwa wanaamini kwamba kikao cha ODC sio kikao halali, watu watakaaje kwenye kaukumbi na kupanga taratibu za kwenda kwenye hadhara. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa walielewa mfumo wa serikali na walielewa dhamira yangu kama kiongozi ambaye nimepewa dhamana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana watumishi wote wa kata Ibondo kwa maana ya eneo la shule ya msingi chini ya mwalimu mkuu Mwalimu Vincent, shule ya sekondari Mwalimu Emanuela na timu yako yote, lakini timu ya mtendaji wetu wa kata na wengine wote, wenye viti wa vitongoji, mabalozi na wananchi kwa ajili ya kuonesha ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, yote niliyoyawasilisha hapa hakuna mahala ambapo mwananchi hajashiriki. Ninafahamu kuna baadhi ya watu ambao hawaitakii mema kata yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikikumbuka siku moja tuna mkakati wa ujenzi wa ofisi yetu ya kata, kuna baadhi ya watu walikuwa wananipigia kelele na kama kunizomea, wakiamini nimewalazimisha kujenga ofisi ya kata ambayo sio, haina tija. Mwenyekiti, sisi wote ni mashahidi. Baada ya ofisi ya kata kuisha, wale watu waliokuwa wanapinga wamekuwa mashuhuda. Leo watu wa TASAF wanaenda pale wanapata huduma, mvua ikija wamepata mahala pa kujikinga, huduma mbalimbali za kijamii wananchi wanaenda pale kama kwao, kwa sababu hakuna kata isiyokuwa na ofisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwapongeze wananchi wale ambao wana roho za uvumilivu, lakini na wale ambao wanaendelea kunishauri kama kiongozi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru wewe kama kiongozi wa chama na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya ushirikiano. Haya yote tuliyoyasoma yote yamefanyika mbele ya macho yetu, lakini kwa ushirikiano. Wenyewe wa vitongoji niwapongeze kwa jinsi ambavyo mnaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho, hii ndio taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika kata ya Ibondo. Kwa heshima ya pekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, mbele yako na mkutano mkuu naomba kuwasilisha. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Rosa Paulo Shagatira, ni mwenyekiti wa kata hii UWT kata ya Ibondo. Kuhusu taarifa ya diwani wetu aliyoisoma iko sahihi. Kwa kweli tumekuwa na maendeleo kwa muda mfupi sana, kwa juhudi zake tunaweza tukasema vile vile, na pia kwa ushirikiano na wananchi. Yeye anaishi vizuri na wananchi wake na yuko vizuri na jamii. Tumefanya kazi ya kujenga ofisi ya kata kwa muda mchache kwa ushauri wake na kwa ushirikiano wake. Mimi kama mwenyekiti wa UWT Ibondo naweza nikawaambia wananchi kwamba tuwe na moyo kama huyu kijana. Huyu ni kijana mdogo sana, lakini kwa maendeleo ni mtu mkubwa sana.
Sana. Huyu ni diwani tumepata, tunajivunia, akishirikiana mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Tabasamu anafanya kazi na anaipenda kata ya Ibondo. Waige mfano wa diwani wetu. Hana ubaguzi, hana mdogo wala mkubwa, wote anawaona sawa. Na anafanya kazi kwa ustawi wake kabisa kwamba ametumwa na wananchi na anawatendea haki wananchi wake. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba na wengine, lakini kwa ushirikiano wa viongozi wa Ibondo wa kata hii, wenye viti vya vitongoji na madiwani, sisi tuko pamoja na serikali. Tunaishi vizuri na serikali yetu, chama na serikali kiko pamoja. Hatuna tatizo kabisa.
Majina yangu yote matatu ninaitwa Hadija Hamisi Sefu, ni mkazi wa Ibondo, vile vile ni mwana CCM, ni mjumbe wa kata. Napenda kushukuru sana uwepo wa diwani wetu kwa kutuwakilisha wanakijiji wa kata ya Ibondo. Wananchi tunayo furaha kubwa kwa kupokea mradi wa maji tukishirikiana na wanakijiji wenyewe pamoja na diwani, kwani katuwakilisha na maombi yetu yamepokelewa. Kwani sina budi zaidi kuongea, kwa kweli nashukuru sana akina mama, tulikuwa tuna tabu sana kata ya Ibondo. Mpaka sasa hivi kwa kweli maji hatuhangaiki, na bado wanaendelea diwani kupambana wakishirikiana na uongozi wa juu akiwepo mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya pamoja na mama yetu Samia Suluhu. Kwa kweli wakina mama tunatoa shukrani kubwa zimfikie mama yetu Samia popote alipo. Upande wa maji hatuna shida sana. Ametusomea mapato na matumizi ndani ya miaka yake mitano. Mapato na matumizi yale yamekaa vizuri. Vile vile wenye viti wetu wa vitongoji wa pande zote mbili, hapa Ibondo tuna matawi mawili. Tuna matawi mawili hayo, tuna wenye viti wawili pia, na wenyewe wanaitisha mkutano wa hadhara na kutusomea mapato na matumizi. Vile vile ndani ya mkutano ndani ya CCM tuna wenye viti wa CCM, mwenyekiti wetu wa CCM yuko vizuri, anatuhamasisha viongozi wa chama. Kila kikao kinachotokea cha chama lazima twende tukatoe mawakilisho ya wajumbe wetu wa CCM kule tulikotoka, ili tukimfikishia na yeye anajua kuruka ngazi nyingine tuweze kupata huduma na tuweze kukaa sawa. Vile vile tuweke ushirikiano tunakokwenda ni kwenye uchaguzi. Kwa kweli tuko vizuri. Namshukuru sana mwenyekiti wangu wa chama, yuko vizuri, anatuhamasisha.
Kwa jina naitwa Leonard Elias, katibu mwenezi wa tawi la Bukondya, kata ya Ibondo. Kwa taarifa aliyotuwasilishia diwani wetu kwa kweli ni nzuri. Hatujaona mabadiliko yoyote yale, yaani alichotutaarifia hapa ni kile ambacho tunakiona kwenye kata yetu. Maendeleo yanaenda vizuri na taarifa aliyotufikishia ni yale yale kabisa, hata sisi tunayaona, hasa kwenye upande wa maji tunaona kweli maji tunapata, hakuna mabadiliko yoyote. Ukienda kwenye upande wa usimamizi yuko sawa, anaendelea na utaratibu mzuri ambao sio wa kupindisha. Kwa kweli anayotutendea ni sawa kabisa.